Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Timu ya taifa ya raga wachezaji saba kila upande ya wanawake Kenya Lionesses bado wangali na matumaini ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki. Lionesses walibanduliwa na Afrika Kusini kwenye fainali ya mechi za kufuzu kwa Olimpiki juma lililopita.
Timu ya taifa ya raga wachezaji saba kila upande wa wanawake Kenya Lionesses waliwasili nchini wakiwa wamejawa na furaha tele kufuatia matokeo yao juma lililopita wakati wa mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ambayo ilikamilika jijini Johannesburg, Afrika Kusini.
We still have a chance to make it to the Olympics, so we still have the psych. We're waiting, we rest a bit, then continue with the training for the repage and hope all goes well.
Licha kukosa kufuzu kwa mashindano ya Olimpiki baada ya kupoteza mechi yake ya fainali dhidi ya Afrika Kusini, nafasi ya kufuzu bado ingalipo.
Lesson that we learned is our structure. We need to sharpen our structure. We need to sharpen our attack. And moving forward, that will be a main component of our training and of our preparation for the next tournament.
Timu hii ambayo iliandikisha ushindi katika mechi zote kwenye kundi B, hata hivyo inalalamikia kukosa kushughulikiwa ipasavyo.
If we had better these girls being taken care of well, then we will perform at our best.
Clearly, we want more, but unfortunately we don't have. But we work with what we have and we push to the limits that we can.
Licha ya kukosa kufuzu kwa michezo ya Olimpiki wakati wa mashindano ya kufuzu kwa bara Afrika ambayo yalifanyika nchini Afrika Kusini juma lililopita, timu ya Kenya ya taifa ya wachezaji saba kila upande wa wanawake, the Kenya Lionesses, bado ina matumaini ya kuelekea jijini Rio mwaka ujao. Lynn Wachira, KTN Michezo.